Naitwa Nelia. Ni mtoto wa tatu kati ya watoto wanne wa Mr. Zabona. Nilikuwa na kaka zangu wawili, Fadiga na Damino, huku nikiwa na mdogo wangu Palini. Familia yetu ilikuwa familia ya wakulima na wafugaji. Masuala ya shule watu walikuwa hawayazingatii sana, maana hata shule yenyewe ilikuwa kijiji cha tatu kutoka kijijini kwetu. Familia yetu ilikuwa ni miongoni mwa zile familia zenye mashamba mengi na mifugo mingi pale kijijini. Kwa hiyo hata sisi tulikuwa tunahesabika kama watu wenye uchumi mzuri pale kijijini. Mkasa wangu huu wa kutisha na kusisimua unaanzia siku ambayo mimi na mama yangu tulienda kisimani kuchota maji. Ilikuwa siku ya Jumamosi majira ya jioni, mimi na mama yangu tulikuwa tumetoka kisimani kuchota maji, huku mama akiwa akajitusha ndoo kubwa ya maji na mimi nikiwa nimejitusha kindoo kidogo. Ila baada ya kufika sehemu ambayo ilikuwa ni kama njia panda hivi, tulimkuta dada mmoja ambaye sura yake ilikuwa sio ngeni sana pale kijijini, ila nilikuwa simjui kiundani. Dada yule alikuwa anavunja nazi pale njia panda, huku akiwa ananuia maneno ambayo anayajua yeye mwenyewe. Baada ya dada yule kutuona ni kama alishtuka hivi. Basi mama na mimi wala hatukumuongelesha wala hatukumsalimia yule dada. Tuliendelea na safari yetu ya kurudi nyumbani. Tulifika nyumbani salama, ila baada ya mama kutua tu ndoo kichwani, pale pale alianza kuhema kwa tabu huku akiwa anashika kifua chake. Kiukweli nikiwa binti wa miaka 14 kipindi hicho sikuelewa nifanye nini kumsaidia mama yangu, ila baada ya kuchekecha kichwa haraka haraka niliona ni bora nikawaite kaka zangu ambao kwa muda huo walikuwa wapo uwanjani wanacheza mpira. Nilitoka spidi za kufa mtu mpaka uwanjani. Baada ya hapo mimi na kaka zangu wawili ambao ndo walikuwa wakubwa zangu tulitoka pale uwanjani spidi mpaka nyumbani. Ila tukiwa tunakimbia kuelekea nyumbani, nilimuona yule dada tuliyemkuta njia panda na mama akiwa anatokea njia ya pale nyumbani. Kwa kuwa nilikuwa nimechanganyikiwa, sikutaka kulielewa swala hilo wala sikuliweka sana akilini mwangu. Basi tulifika pale nyumbani, ila tulikuwa tumechelewa. Tulimkuta mama tayari ashapoteza uhai wake, na macho ya mama yalibadilika rangi na kuwa meusi. Basi Damido, haraka kimbia kamwite baba kirabuni. Hiyo ilikuwa sauti ya kaka Fadiga ambaye ndo alikuwa wa kwanza kwenye familia yetu ya watoto wanne. Basi muda ule ule kaka Damido na ambaye mimi ndo nilikuwa namfuata alikimbia kuelekea huko kilabuni. Kiukweli nilikuwa naona kama naota hivi, yani kaka Fadiga anavyoniambia mama kafariki, nilikuwa sikubaliani na hilo neno kabisa. Baada ya nusu saa, Damido akiwa akaambatana na baba yangu walifika pale nyumbani. Basi baba akamkagua mama. Baada ya kuthibitisha kwamba kafariki, nilisikia sauti nzito ya kilio kutoka kwa baba. Hapo ndipo nilipoamini kwamba ni kweli mama kafariki. Nilijikuta tu naanza kusikia baridi kali huku mwili mzima ukiwa unatetemeka. Mapigo yangu ya moyo yalianza kwenda kasi. Baada ya hapo nilidondoka chini, sikuelewa tena kilichoendelea. Nikiwa nipo kwenye hali ile ya kuzimia, niliota ndoto ya kutisha mno. Yaani ilikuwa kama sio ndoto bali ni uhalisia. Ndani ya ndoto ile niliona yule yule dada akiwa kashika bonge la kisu kikiwa kimejaa damu, huku naye mwili mzima akiwa ametapakaa damu. Dada yule alikuwa ananifukuza nyuma akiwa na kile kisu. Nilijitahidi kukimbia mno, ila dada yule alionekana ana spidi kali kunizidi mimi, maana kila nilipokimbia alionekana kunisogelea zaidi. Mwishowe nilidondoka na dada yule alinisogelea huku akiwa na kisu chake. Dada yule aliinua juu kisu chake na kunichoma nacho, ila bahati nzuri nilikwepa kile kisu, na baada ya kisu kunikita kifuani, kilinikita, badala ya kunikita kifuani, kilinikita kwenye bega, na hiyo ilitokana na mimi baada ya kukwepa vile. Basi dada yule akiwa anataka kurudia kunichoma tena, Ghafla pale pale nilishtuka na kuzinduka. Baada ya kuangaza huku na kule, nikajikuta nipo kwenye chumba chetu ambacho huwaga mimi nalala na mdogo wangu Palini. Ila kitu cha kushangaza, kwenye lile bega ambalo kisu cha yule dada kilikuwa kimenipitia nikiwa ndotoni, palionekana pana kidonda kibichi huku damu zikiwa zinanitoka. Kwa uoga mkubwa nilitoka kule chumbani na kukimbilia nje huku nikiwa nimeshika bega langu. Baada ya kufika nje nilibaki nimeganda. Niliona umati wa watu, yaani wanakijiji wakija wakiwa hawajalala hapo, wapo pale nje nyumbani, na walionekana wanaaga mwili wa marehemu kwa ajili ya kwenda kuzika. He, nini tena jamani? Niliuliza huku nikiwa sielewi kitu. Basi kaka Fadiga alinisogelea na kuniuliza swali ambalo lilinifungua akili. Nelia mdogo wangu, vipi umezinduka? Jikaze sasa tuage mwili wa mama. Sawa mdogo wangu, kubaliana na yote. Hayo yalikuwa maneno ya kaka Fadiga baada ya kunisogelea. Hapo ndo nilikumbuka kwamba kumbe mama kafariki. Ila nilishangaa, mbona ni mchana wakati mimi nahangaika ilikuwa jioni? Baada ya kumuuliza kaka ndo niligundua kwamba kumbe tokea jana jioni nilikuwa nimezimia. He, Nelia, hiyo damu kwenye bega vipi? Halafu mbona ni kama umekatwa na kisu, imekuwaje kwani? Baada ya kaka Fadiga kuona ile damu, aliuliza huku akionekana anashangaa. Ila nilijikuta tu mdomo unatetemeka kwa uoga, nilishindwa hata kuelezea. Kaka aliamua kunivutia ndani, alinifuta ile damu na kunifunga na kitambaa. Baada ya hapo tulitoka nje kuelekea kwenye msiba, kuendelea na msiba. Basi hakika ilikuwa kama ndoto kwangu, yaani nilikuwa sielewi maluelue yanayoendelea. Mwili wa mama uliagwa na ulikuwa muda wa kwenda kuzika sasa. Katika kijiji chetu ilikuwa ni mila na utaratibu kwamba mtu yeyote mwenye umri chini ya miaka 20 haruhusiwi kwenda makaburini kuzika. Yaani hiyo ilikuwa ni sheria, haijalishi aliyekufa ni nani yako. Basi kutokana na kwamba wakati watoto wanne sisi wa mzee Zabona, ni kaka Fadiga tu peke yake ndio alikuwa na umri zaidi ya miaka 20. Yeye ndio aliruhusiwa kwenda kuzika. Basi msafara wa kwenda kuzika ukiwa unaelekea, nilimuona yule yule dada kwa mara nyingine, na yeye akiwa ni miongoni mwa waliobeba jeneza la mama. Kwa maana ilikuwa ni utaratibu, mwanamke akifariki basi wanawake ndo wanabeba jeneza, na pia mwanaume akifariki basi wanaume ndo wanabeba jeneza. Basi nilitamani nipige makelele ili yule dada aachie jeneza la mama yangu, ila nilijikuta tu sauti imegoma kutoka. Sikuelewa kwa nini imegoma, ila niliona ni swala la kawaida tu. Basi siku hiyo ilipita. Mazishi ya mama yalifanyika huku familia yangu yote yakiwa ni majonzi makubwa mno. Ilipita wiki moja tangia mama yangu azikwe. Pale nyumbani matanga yaliisha na rasmi ilikuwa ni msiba umeisha. Kazi za kila siku ziliendelea huku ikiwa ni ukulima na ufugaji. Ila ilionekana ni ngumu mno kuishi bila mama siku zile za mwanzo. Yaani nilijikuta kila kitu nilichokifanya basi picha ya mama ilikuwa inanijia. Wiki nyingine ilikatika huku tukiwa tumeanza kuzoea kaleka hali ka upweke. Siku hiyo ilikuwa jioni, tukiwa tumekaa mimi na kaka zangu wawili pamoja na mdogo wangu pale nyumbani, huku tukiwa bize kumenya maharage kwa ajili ya kupika. Mara tulimuona baba akiwa anakuja upande ule ule wa pale nyumbani, huku akiwa na mgeni. Nilipopiga macho na kuangalia vizuri, alikuwa ni yule yule dada wa ndotoni na njia panda ambapo tulikuwa tunapita na mama akiwa anavunja nazi. Sasa hivi nilimuona akiwa ameambatana na baba, tena alikuwa kabeba begi lake kubwa ikiwa ni ishara ya mtu anayehama. Baba akaanza kusema, wanangu, naamini sasa majukumu yatapungua na hamtafanya tena kazi ngumu, maana nimewaletea mama yenu mdogo. Hiyo ilikuwa sauti ya baba ambayo ilifanya mimi nitumbue macho. Kwanza nilisimama kwa hasira nikiwa nataka kupinga lile swala, maana nilikuwa nimeanza kumshtukia yule dada, ila nilijikuta tu maneno hayatoki.
Yaani nilishindwa kuongea chochote mbele ya baba. Neli ya mwanangu, mbona unasimama au unataka kumkumbatia mamako mdogo? Baba akiwa anacheka aliniuliza, nikiwa naonyesha ishara ya kutikisa kichwa kwamba simtaki yule dada pale nyumbani. Mara yule dada alinisogelea na kunikumbatia huku akiwa anatabasamu. Kaka Fadiga nilimuona anasimama kwa hasira bila kuongea lolote. Baada ya hapo aliingia ndani. Niligundua tu kaka Fadiga naye hajafurahishwa na lile swala. Basi kaka Damido na mdogo wangu Palini walikuwa wanaonekana kumfurahia yule dada, maana niliona wanashirikiana kubeba mabegi ya yule dada na kuingiza ndani, tena kwa bashasha kweli kweli. Basi nikiwa na hasira, niliingia ndani na kubeba begi kubwa lililoingizwa mle ndani. Lengo langu lilikuwa ni kulitupa nje kwa hasira. Yaani nilijikuta tu imani inanituma na kuniambia yule dada sio mtu mzuri. Ni kweli, nilibeba lile begi na kulitupa nje huku baba na yule dada wakiwa wanashuhudia. Basi nakumbuka hiyo siku ndio siku ambayo kwa mara ya kwanza baba alinipiga mpaka nikajikojolea. Yaani nilipigwa kipigo cha mhalifu akiwa anahojiwa na askari. Asingekuwa kaka Fadiga kuamulia, na hisi ile siku ningetoka mpaka haja kubwa. Maana baba alikuwa anapiga popote anapojisikia kupiga. Nilijuta kulitupa lile begi nje. Huo ndo ulikuwa mwanzo wa sisi kuanza kuishi na mama wa kambo. Mwanzo yule dada alionekana ni mtu tofauti na nilivyokuwa namfikiria, maana alionekana kujali mno, mpaka nilianza kuona nilikuwa nakosea kumwazia vibaya. Hivi mamdogo, unakumbuka enzi za uhai wa mama yangu? Kuna siku tuliwahi kukukuta pale njia panda unavunja manazi. Kwani ilikuwaje siku ile? Basi siku hiyo nikiwa napiga stori na yule dada huku tukiwa tushazoeana, niliamua kumuuliza hilo swali. Japokuwa hilo swali lilionekana kumshtua na kumfanya sura yake ibadilike, ila majibu yake yalinifanya niweke imani zaidi juu yake. Huyo atakuwa pacha wangu basi. Ujue mimi nina pacha ambaye tunafanana sana, na mimi sijawahi fanya hicho kitu unachokisema. Ndo mama mdogo yeye akanijibu. Nikamwambia, kwani kwenye msiba wa mama yangu ulikuwepo? Akasema, kiukweli kwenye msiba wa mama yako mimi sikuwepo. Kwanza hata mama yako mwenyewe nilikuwa simjui kihivyo. Mama mdogo alijibu kwa utulivu. Hapo ndo alifanya nizidi kumuona ni mtu safi kabisa. Basi maisha yaliendelea huku tukiwa tunafurahia uwepo wa mama mdogo pale nyumbani. Ila ilionekana kwa tofauti kabisa kwa upande wa kaka Fadiga, yaani kila siku yeye alionekana kubishana na kupishana na mama mdogo. Niliamini kwamba huenda ni kwa sababu wanaendana kiumri, kwa sababu kaka Fadiga naye si ana umri wa miaka 21. Yaani kaka Fadiga na yule mama mdogo walikuwa wanaendana kiumri, na kama ni kupishana basi ilikuwa ni zaidi ya kama miaka 2, haizidi. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa usiku wa manane, mida kama saa 7 au saa 8 hivi. Nikiwa nimelala nilisikia sauti za maongezi kwa nje, tena ikiwa ni kama ubishani hivi, na sauti zile zilisikika kwa uharaka kwa sababu wazungumzaji walionekana kwa karibu kabisa na dirisha langu lile ambalo nilikuwa nalala mimi na mdogo wangu Palini. Basi bila hofu wala uoga wowote niliamua kutoka nje mpaka nje, na nilizunguka upenuni kule nikajibanza kwenda kuona ni watu gani wapo pale nje. Baada ya kuchungulia nilisikia wawili wale wakiwa wanabishana. Kumbe alikuwa ni kaka Fadiga na mama yule wa kambo, yani mke wa baba. Akasema, Fauzia, haiwezekani, wewe tulikubaliana kila kitu na uliniaminisha kwamba utajiri tutaupata na baada ya hapo tutaoana. Imekuwaje umekuja kuolewa na baba sasa? Fadiga, nimekwambia mimi ninajua ninachokifanya. Swala la kuolewa na baba yako wewe halikuhusu. Fauzia, hayo masiara sasa. Mama yangu kafariki, utajiri sijaupata, na wewe bado umeenda kuolewa na baba. Sasa hapo mimi faida yangu ipi? Au nataka nitangazie sasa ulimwengu mzima kile tulichokifanya, haswa wewe? Maana naona sasa sina cha kupoteza tena. Fadiga, acha ukoro. Kwa hiyo ulitaka niolewe na wewe ili ugundue nini? Nikwambie kitu, sitaki mazoea na wewe kuanzia leo. Yaani kama unataka kuishi, niheshimu kama mama yako mdogo. Au kama unataka tuwe na mahusiano ya siri hapo sawa, ila sio kama unavyotaka wewe.
He he he. Kwa hiyo Fauzia, swala la utajiri ndio basi tena? Akasema achana na maswala ya utajiri. He he. Vipi kuhusu mama yangu tuliyemtoa kafara, atarudi? Akamwambia Fadiga, huo ni ujinga wako wewe. Mimi nilichokuwa nakitaka nimeshakipata. Kwa hiyo sitaki kunisumbua. Fauzia, sikubali. Kesho namwambia baba ukweli wote, na pia natangazia watu wote kile kilichopelekea kifo cha mama. Haiwezekani nakwambia. Akasema okay Fadiga, mimi nipo. Kama mimi Fauzia mjukuu wa Limwene, basi utafanya kile unachotaka kufanya. Hayo ndiyo yalikuwa mazungumzo kati ya kaka Fadiga na yule mama mdogo. Yaani kwa kweli sikutegemea. Niliyasikia mazungumzo yale kwa masikio yangu. Kwanza nilikuwa nimeanza kutetemeka, hata miguu yangu ilipata ganzi ghafla. Yaani sikuamini kama kaka akashirikiana na yule mama mdogo kupelekea kifo cha mama. Kiukweli nilichanganyikiwa, yaani machozi yalianza kunitoka upya. Kwanza sikwenda tena ndani. Yaani hasira tu nilijikuta nakimbilia kwenye migomba kwenda kukaa, huku nikiwa nalia tena kwa sauti. Nililia mpaka panakucha, yaani asubuhi ilifika huku macho yangu yakiwa yanauma na yamevimba kwa machozi. Nikiwa na hasira kuu nilitoka pale kwenye migomba na kuelekea nyumbani, huku nikiwa nimepanga kwamba lazima nikazimalizia hasira zangu kwa kaka Fadiga. Basi baada ya kufika pale nyumbani nilimkuta mke wa baba akiwa anafagia uwanja, huku baba akiwa ananoa jembe lake kwa ajili ya kwenda kule shambani. He, maajabu leo Nelia, umewahi kuamka hivyo? Hebu waamshe na kaka zako huko ndani, waambie kumekucha shambani. Kwa hiyo nikiwa naingia ndani nilimsikia baba akinipa maelekezo. Kwanza nilimkata mama mdogo jicho kali mno, tena kwa hasira, huku nikiwa natamani hata kummeza. Baada ya hapo niliingia ndani bila kumjibu baba neno lolote. Moja kwa moja nilienda mpaka kwenye chumba ambacho kaka Fadiga na Domino walikuwa wamelala. Kaka Fadiga, kaka Fadiga, nasema leo nakuua Fadiga. Nikiwa na hasira baada ya kuingia chumbani, nilimrukia pale alipokuwa amelala kaka Fadiga na kuanza kumtwanga ngumi kwa hasira. Basi makelele yale yalimshitua hata kaka Damino kutokea usingizini. He, Nelia, ndio nini hivyo? Hebu ondoka hapo. Nikiwa nimemkalia kaka Fadiga huku naendelea kupiga vingumi vyangu ambavyo vilikuwa havina nguvu hata kidogo. Kaka Domino aliongea kwa ukali sana na kunisukuma. Ila nilishangaa pamoja na kumkalia juu kaka Fadiga na kumpiga vile vingumi vyangu, alikuwa hata shituki wala hatikisiki. Kaka Damino ilibidi amfunue kaka Fadiga na kuanza kumwamsha, ila alionekana Fadiga hata hatikisiki wala hashituki. He, Nelia, umemfanya nini? Mbona hata hashtuki? Damino baada ya kumwamsha kaka Fadiga bila mafanikio, ilibidi sasa anigeukie na kuniuliza, huyo ni muuaji, kaka Fadiga ni muuaji. Nikiwa natetemeka huku sielewi kipi ni kipi, na nilikuwa naongea maneno ambayo hata hayaeleweki, na maneno yangu yalifanya Damino amuite baba kwa nguvu, baba, baba. Basi ndani ya sekunde mbili baba na mamdogo waliokuwa kule nje, mamdogo Fauzia, walikuja mle chumbani wakiwa wanakimbia kabisa. Basi baba sijui akaingia ndani akasema, baba, sijui Neli akamfanya nini kaka Fadiga, haamki kabisa. Baada ya baba na mkewe kufika, Damino alitoa umbea wake huo. Basi baba alimsogelea kaka Fadiga na kujaribu kumwamsha, lakini kaka hakuamka. Baba alipopima mapigo ya moyo, nilimuona anashtuka. Baada ya hapo alinikata jicho na kuniangalia kwa hasira, huku mwili mzima ukiwa unatetemeka. Nelia, umemfanya nini kaka yako? Hebu nijibu haraka kabla sijakufanya kitu kibaya. Nadhani unanijua vizuri. Baba akiwa anatetemeka mwili mzima aliniuliza kwa hasira, ila nilijikuta mdomo wangu umekuwa mzito. Kwanza nilikuwa siamini kama mimi ndo nimeua. Nilimwangalia mamdogo kwa hasira. Nilikumbuka mazungumzo ya usiku kati ya yeye na kaka kuhusu yule mama. Basi nilijikuta chozi limeanza kunitoka. Nilitaka kumueleza baba kila kitu kuhusu yale niliyoyasikia, Ila mdomo wangu ulikuwa kama umefungwa gundi, yaani nilijikuta machozi tu ndo yananidondoka. Nilishindwa kujibu chochote. Kwa hasira, baba alinishika mkono na kunitoa kule chumbani. Alinipeleka mpaka nje. Baba alinivuta mpaka karibu na zizi letu la ng'ombe. Alichukua fimbo kubwa ambayo kaka Damino alikuwa anaitumia kuchungia ng'ombe. Lo! Baba akasema, bila hata kuniambia ukweli, Nelia nakuua. Usiponiambia ukweli, umemfanya nini kaka yako? Kwanza wewe hujawahi kuamka alfajiri sana kama ulivyoamka leo. Hebu niambie umemfanya nini? Baba akiwa amenishikia fimbo ile ndefu na nene aliuliza, ila kila nikijaribu kumjibu baba nilishindwa. Nilikuwa nashindwa kabisa kutokana na uzito ambao mdomo wangu ulikuwa nao. Hakika baba alinipiga mno siku hiyo, tena vibaya mno, mpaka nilijikuta nimezimia bila kupenda. Yaani kipigo kilizidi kiwango. Nilijikuta nazinduka usiku wa manane nikiwa nimelala, tena nimelala kwenye zizi la ng'ombe. Kila sehemu ya viungo vyangu ilikuwa nasikia maumivu. Nilijaribu kujiongelesha mwenyewe nione kama maneno yanatoka, maana mdomo niliona kama upo sawa na maneno nayo yalikuwa yakaanza kutoka. Kipindi kile mdomo ulikuwa mzito mno kiasi kwamba nilikuwa siwezi kuongea jamani. Basi nilikurupuka usiku ule ule na kutoka mpaka nje. Nilielekea kwenye mlango wa nyumba kubwa na kuanza kugonga kwa vurugu, kwa fujo kabisa, huku nikimuita baba, baba. Lengo langu nilikuwa nataka niongee ukweli, kwa sababu saizi maneno yanatoka tofauti na saa zile mchana. Ni kweli baba alitoka nje, alitoka mpaka nje, ila alikuwa akaambatana na yule nisiyempenda, yaani mke wake. Baba nilimuita baba, lakini nilikuwa nataka kutoa siri, ila nilijikuta kigugumizi cha ghafla, yaani maneno haya hayakutaka kutoka kabisa. Pumbavu zako, sikutaki hapa nyumbani. Yaani umeniulia mwanangu ninayemtegemea, alafu unanipigia makelele. Baba baada ya kuona natumbua macho tu pasina kuongea chochote, alinisukuma na baada ya hapo aliingia ndani. Nilivyosukumwa kwa nguvu kiasi kwamba nilidondokea mkono vibaya mno, yaani mkono wangu uliteguka pale pale na nilipata maumivu yasiyo na mfano. Basi nilienda kutulia tena mle zizini, huku mwili mzima ukiwa unauma, yaani ilikuwa ni homa kali kweli kweli. Nikiwa nipo ndani ya zizi, huku nikiwa sina hata usingizi, niliona kundi la watu kama 10 hivi wanafika pale nyumbani. Wengine walikuwa wanaume, wengine wanawake, huku wakiwa na rika tofauti tofauti. Ni kina nani waliofika pale nyumbani na wanafika kufanya nini wakati ule wa usiku? Basi karibu tuendelee katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu hii nzuri. Nilikubali kuolewa na kikongwe ili niweze kurithi uchawi, nipate kumkomesha huyo mama wa kambo. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe ili tutakaporusha video nyingine wewe uwe wa kwanza kupata taarifa ya kwamba kuna video mpya imefika. Tunashukuru kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.